Ya. Kama kawaida nipo kazini hapa kufanya kazi ya deliveries na kampuni inayoitwa Glovo ya chakula kupeleka kwa wateja kutoka kwenye hoteli hizi za KFC, Pizza Inn, Burger King, hoteli kama hizo kupeleka kwa wateja. Nipo hapa kwa ajili ya kuongea jambo moja. Mimi ni Mtanzania. Kwa sasa hivi kwa kweli kuna jambo fulani linalonikera. Kila nikipita mtaani, wale ambao wananifahamu wananitisha sana. Naambiwa, wewe Mtanzania tutakurudisha kwenu. Wewe Mtanzania tutakurudisha kwenu. Kwa nini mtanirudisha kwetu? Kwamba hata sisi tunafukuzwa kwenu, tunakatazwa kufanya kazi. Hilo jambo nimelitafakari sana, nikaona ni tatizo, ni tatizo. Sasa ujumbe kwa serikali yetu ya Tanzania, sisi East Africa tuko kitu kimoja. East Africa ninavyojua kwamba hizi nchi nne ziliungana pamoja ili kuweza kushirikiana mambo mbalimbali, ili kuweza kuishi kama mandugu, ili kuweza kuwa na uhuru wa kufanya kazi, wa kutembeleana, yani kuweza kuwa na umoja. Sasa ikiwa serikali yetu ya Tanzania inawafukuza wageni hususan wa Kenya, inawaambia wasifanye kazi, sisi wa Tanzania tulioko nje, tulioko Kenya hapa, tuliopo Kenya hapa, tuko kwenye hatari sana, tuko kwenye mashaka, tutafukuzwa. Watanzania ni wengi sana ambao tuko nje ya nchi. Watanzania ni wengi sana ambao tuko hapa Kenya tukifanya shughuli mbalimbali, ni wengi sana. Kuna wale ambao wanafanya kwenye kampuni kama hii ambayo nafanya nayo hii ya Glovo, na hizi kampuni zingine za Uber Eats, hizi kampuni za mtandao, wengi wanafanya kwenye kampuni hizi. Ukienda Gikomba kule, Gikomba wauza mitumba wengi ni Watanzania. Ukienda barabarani kwenye mitaa mingi, wale wachoma mahindi wengi, wale Masai, asilimia 95 wale wachoma mahindi ni Watanzania. Wale wauza mkaa, wale wa Masai wauza mkaa ni Watanzania. Ukienda kwenye nyumba za watu, wale wafanyakazi, wale wasichana wafanyakazi wengi ni Watanzania. Ukienda kwenye uvuvi huko visiwani, huko Kisumu, huko Migori, huko kwenye visiwa vya hapa Kenya, Lake Victoria, wavuvi wengi ni Watanzania. Yaani Watanzania wako kwenye sekta mbalimbali, sekta nyingi hapa. Tunafanya shughuli nyingi hapa. Sasa ikiwa kwamba ni kufukuzana, kwa kweli sisi tutaumia, Watanzania wengi tutaumia kuliko hata Wakenya, sababu sisi ndio wengi ambao tuko nje ya Tanzania. Sasa ninaomba serikali yetu ya Tanzania, jamani, mtafakari tena huo uamuzi, mtafakari tena mara ya pili, mtafakari. Sisi ni kitu kimoja na wenzetu hawa wa Kenya, sisi ni kitu kimoja East Africa. Mlikalie chini tena hilo jambo, mtafakari jinsi ya kulitatua. Naombeni kwa kweli, naombeni tusije tukaumizana.